Tukichoma sasa hivi tumepata namba kubwa ya tarehe 7. Sasa hivi hiyo tuifanye sasa hivi, sio tunasubiri saba, tunafanya sasa hivi.
Sio shule shule,
Shule ndo wazazi wote watanyanyuka kuja hapa.
tuchomeni shule, tuchomeni shule za primary, sekondari, kuna vyuo vya private, kuna vyuo vya serikali. Tupige nali, tupige nali, yani nchi yote izizime kwamba hakuna kwenda shuleni, hakuna kwenda darasani, tukae tujihoji why tuko hapa, kwa sababu Tanzania.
Ndio. Sio tukae wakati sisi tunaandamana kudai watu wasitekwe wasifanyaje, ndo huo muda wazazi nao watanyanyuka wao wakijua wanaenda kudai shule zao zimechomwa zimefanyaje.
Yes, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo unakwambia, eh?
Hapo ndo tumeungana.
Tupige, yani tuchome sekondari ziwake, primary ziwake, vyuo vya private viwake, vyuo vya serikali viwake.
Wote mlioko nchini Tanganyika, mlioko nchini Tanzania, CCM wamepanga hivi: tarehe 7 mwezi wa 7 vijana kubabake.
Ongeza nguvu bwana.
Ili tangazo hili sinatakiwa ninywe chai kwanza, au subiri kwanza ninywe chai.
Dadi. Ya, kwa sababu ni tangazo ambalo linahitaji energy bwana.
Ai, subiria kwanza ninywe chai sasa, maana hata chai sijanywa, nilikuwa bize bize kidogo. Okay, ndugu zangu wa Tanganyika, CCM wamepanga hivi: tarehe 7 mwezi wa 7 vijana tutakapoingia barabarani kwenda kuandamana kulipambania taifa letu, wamepanga kutuma mapolisi ma UVCCM ili kuua nyumba kwa nyumba. Wamepanga watafanya mauaji nyumba kwa nyumba ili wasingizie wanaharakati au waandamanaji ndo waliokuwa wanaua wananchi wenzao. Ndugu Mtanganyika, kama wewe ni mtu ulioko nchini Tanganyika, usisubutu kukaa ndani la mgambo likilia tarehe 7 mwezi wa 7. Muda utakapofika wananchi wanaandamana kulipambania taifa lao, hakikisha usibaki ndani. Hii ni taarifa kabisa ya iliyopenya kwamba CCM wamepanga kuua kwa kutumia silaha za jadi. Wamepanga kuua wakiwa na vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, wamepanga kuua ili wasingizie wapambanaji na waandamanaji. Kigezo cha pili, wamepanga kuua ili kuondoa watu walioko majumbani wasiwarekodi kipindi wanafanya matukio yao barabarani. Wamepanga kuua ili asija kajitokeza adui mwenye silaha ya moto aliyejificha ndani ya nyumba zetu atakayewalenga. Kwa hiyo ndugu wa Tanganyika, mtakaposikia la mgambo likilia, kama una vilema ndani, kama una wazee ndani, kama una mgonjwa ndani, mtoe nje. Kiumbe yoyote ile anayeitwa mwanadamu, tarehe 7 mwezi wa 7 usikae ndani. Maadui ambao ni CCM na mapolisi wao wanapita kuua nyumba kwa nyumba. Ndugu Mtanganyika, ukisikia taarifa hii mpatie mwenzako na mwenzako ampatie mwenzako. Maadui watakuua ndani mwako, hakutakuwa na ushahidi wowote kwamba tunaweza tukadai haki yako. Wewe kama una ndugu mwambie, hatutaki baadaye lawama zikaja kwamba wameua dada yangu akiwa ndani, wameua mama yangu akiwa ndani, wameua kaka yangu akiwa ndani, wameua mtoto wangu akiwa ndani. Tokeni ndani, hata kama mwendi kuandamana, toka ndani, pambania uhai wako. Nchi hiyo ya Tanganyika haina ulinzi kwa wananchi. Polisi hawalindi wananchi, wanajeshi hawalindi wananchi. Toka nje ulinde uhai wako, toka nje utetee uhai wako, usisubirie kuja kuuliwa, hata kama uendi kuandamana, hata kama hautaandamana tarehe 7 mwezi wa 7, toka ndani na usikae peke yako. Ukitoka ndani, tafuta watu muwe wengi. Ukikaa peke yako, maadui wakikukuta na wewe watakupiga shaba, watakuua kwa sababu utakuwa uko peke yako, hutawazuru wala hutajitetea. Ndugu Mtanganyika, ukisikia tangazo hili mwambie na mwenzako, hizi ni za ndani kabisa. Pia wamepanga hawa CCM wamepanga pango lingine, mpango mwingine ambao ni mzito sana. Watapita kila atakayefungua duka na kuliacha wazi au biashara na kuiacha wazi hiyo siku tarehe 7 mwezi wa 7. Wamepanga kuja kuchoma moto ili wasingizie waandamanaji. Tarehe 7 mwezi wa 7, ewe Mtanganyika, hakikisha unafunga biashara yako kwa usalama wa biashara yako.
Hakikisha usifungue biashara tarehe 7 mwezi wa 7, kwa sababu wamepanga mpango mkubwa wa kuwasingizia waandamanaji na wanaharakati kwamba wao ndo wanachoma na kuiba mali za watu. Ukisikia tangazo hili, mfikishie na jirani yako. Asanteni sana.